E bana, kama una jema unaweza ukalisema tu, usisubiri mtu afe alafu ndio uje umsifie. Sasa hili limetokana na kile ambacho alichokizungumza ZARI the Boss Lady kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii, na hili limekuwa kama likijirudia sana kwa Zari, na jambo hili limeweza kumpa credit kubwa sana Zari, lakini pia na inaonyesha namna ambavyo ukubwa wake na heshima yake ambavyo ipo. Miongoni mwa vitu ambavyo Zari aliweza kuzungumza siku ya jana, alizungumza kuhusiana na Zuchu, na hakuzungumza kwa ubaya, alizungumza kwa upendo mkubwa sana bila kujali kwamba kuna tofauti gani ambazo zishawahi kutokea au kuna vitu gani ambavyo vinaendelea. Kwanza kabisa alizungumza kwenye upande wa familia, alizungumzia familia ya Zuchu hata kama inatoka kwenye mazingira ya kawaida, lakini wamekuwa ni familia ambayo ina heshima sana kwenye familia ya Mama Dangote. Sio familia ya kupelekeshana pelekeshana kwa namna moja ama nyingine. Aliandika ujumbe mdogo sana ambao of course aliandika mara kadhaa kutoka kwenye Snapchat yake, jumbe hizi tofauti tofauti, na ujumbe wa kwanza aliandika ukipata nafasi ya kuwa na familia ambayo inaweza kuilea familia yako ni jambo zuri sana kwenye maisha haya, kwa sababu kila kitu kinatengenezwa na familia. Aliandika ujumbe huu ambao ujumbe huu moja kwa moja wadau wakawa wameona kwamba sasa hivi ukiangalia kitu cha ambacho kina trendi ni yale majibizano ya Mama Dangote, Khadija Kopa, lakini pia pamoja na Esma Platnumz. So inaonyesha kabisa upande wa kina Diamond Platnumz kumekuwa kuna uswahili mkubwa sana ambao of course kwa upande wa Zari ni kama vile hajaupenda. Lakini akaandika tena ujumbe mwingine akasema hivi: nakupongeza sana rafiki yangu, mdogo wangu, kipenzi changu Zuchu. Wewe ni dada lakini pia ni mama sasa ambaye unajua kuitunza familia, unajua kuishi na watu vizuri na ni una moyo wa huruma. Hongera sana mdogo wangu, na imani Mungu Allah atakufikisha mbali. So aliweza kuandika ujumbe huu ambao of course umeweza kuwa na komenti nyingi sana ambazo watu wengi wamependa na wameweza kumsifia. Sasa katika ujumbe huu ambao ameweza kuandika Zari, ni ujumbe ambao unaonesha zaidi kabisa kwamba Zari na Zuchu of course hawana tofauti yoyote, yani ni watu ambao wana upendo, na hii si mara ya kwanza kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu tunakumbuka kuna kipindi fulani Zari alishawahi kuja hapa Tanzania na alifanya presi kwa ajili ya zile diapers nini za kike, ambapo alifanya presi na waandishi wa habari na akazungumza vitu vingi sana, mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu, namna ambavyo watoto wamekuwa wametengezea utaratibu wa kuja kwa Mama Dangote pale na vitu kama hivi hapo. So imekuwa ni kama kitu ambacho alikipenda kwa sababu alizungumza akasema kwamba hata kipindi Diamond amekuja South Africa kwenye show na alipata nafasi ya kwenda kuwaona watoto, alikuwa na Zuchu, na Zuchu alikuwa anapendwa sana na watoto zake, yani kina Tiffah na Nilani walikuwa wanampenda sana Zuchu kwa sababu ya ucheshi, anacheza nao na wanampenda pia hata nyimbo zake. Lakini pia akasema miongoni mwa mtu ambaye ataweza kuilea vizuri familia ya Diamond ni Zuchu, kwa sababu Zuchu ana upendo kutoka ndani, inside, ana upendo kutoka ndani ambao anauonesha hasa kwa watu ambao hata sio familia yake. Kwa mfano watoto ambao amewakuta kwa Diamond amekuwa akiwapenda, na wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Sasa kitu hichi of course alisema kwamba japo kitamkosti kuonekana kama vile anajipendekeza kwa hawa wakwe zake, lakini yeye anabidi astiki hapo hapo na anamuombea inshallah Mungu akimjalia aweze kujifungua salama, ili mradi aweze kulea naye familia yake, aone raha ya kuwa na watoto, lakini pia pengine itapunguza baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa zungumzwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, mimi nimekutana na hizi Tips kadhaa kadhaa ambazo ameweza kuziandika Zari kutoka kwenye Snapchat yake, na baadhi ya watu wameweza kuzichukua na kuzipeleka kwenye page tofauti tofauti za udaku na wengine wamekuwa wakizijadili huko na vitu kama hivi hapo. Mimi pia nikaona nikusogezee hapa ili tuweze kujadili pamoja, kwa sababu kwenye upande wa comment kuna nafasi kubwa sana ya kuweza wewe kutoa comment yako na kuzungumza kile ambacho alichokisema ZARI the Boss Lady juu ya dada yetu Zuchu kwa namna moja ama nyingine. Kuna upande wa comment, dondosha comment hapo. Comment hapo.